Jane Mtasema Ndininde. Mimi mume wangu nimemwacha mzima kama kawaida yangu, mimi ni nauza hapo sokoni nyanya. Sasa nimeondoka asubuhi naenda kuangalia mzigo Nyankumbu. Nimetafuta mboga humo nikawa nimekosa, nikachukua, yani leo tu ikaniambia nirudi tu nyumbani. Baada ya kurudi huku nyumbani nakuta watu wengi pale njia panda. Wanasema hii yawezekana mke wake hajui, yawezekana mke wake hajui. Nikasema basi kuna nini? Daladala nishushe. Basi jamani kuna nini? Hii jamani, weka hapo mizigo zako, weka hapo jamani, mume wako amefariki jamani. Nikasema kweli baba Anasi nimemwacha tu mzima jamani, nini? Nini hiki? Jamani nini? Nikaambiwa na mama mmoja ameanguka bafuni mume wako, akawa ameanguka hivyo. Ndo hivyo nilivyojua, ila mume wangu nimemwacha mzima mzima.
Mbona kwa taarifa tulizozipata sijui kwamba ameuawa na mwanae, ni kweli?
Mimi sijui sasa.
Okay. Mmezaa naye watoto wangapi?
Watoto jumla kabisa ni 8. Wawili hawapo, wapo 6.
Umezaa naye wewe? Okay. Mume wako anaitwa nani?
Yohana Mihayo.
Ana miaka mingapi? Kwa kukadiria tu.
Kwa ukadiria alikuwa na miaka 70.
Aisee, pole. Ni balozi wa mtaa gani?
Ni balozi wa mtaa wa maduka matatu.
Pole.
Si walikuwa wamemlaza hapa, alikuwa hapa. Nikasimama hapo kuangalia, mwisho nikaanguka hapo nikakaa, tumbo jiko hivi,
Jamani.
walikuwa wanampepelea hapa.
Jamani.
Mimi naitwa Ana Matias Lucas, balozi jirani eneo la zahanati, yaani eneo la Samandito. Nimepata taarifa kutoka kwa mwenyekiti wa mtaa, akaniacha balozi uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Akaniambia njoo tafadhali kwa balozi Yohana. Kuna nini kulikoni amefariki? Mbona nimetoka kwenye maombi nimepita hapo? Njoo sasa. Nikamwambia haya. Nikawa nimeacha sana, chukua kilemba kujifunga, ile naondoka naona tenga la polisi, kwa sababu na kwangu sio mbali. Natokezea tu hapo njia panda, naona tenga nani gari la polisi linakata, na mimi nikawa nimeingia, nikafika hapa, tukafika pamoja na maskari. Wakaingia ndani na madaktari, na mimi nikaona ngoja nimuone balozi. Kweli nikakuta amelala kifua wazi akiwa na shati la mkoti na suruali hivyo hivyo, mikono amepanua tu hivyo, amelala tu hivyo hivyo chini. Nikawa nimesimama hapo, maskari wakasema haya tupisheni. Madaktari wakaingia wakafanya utaratibu wao. Baadaye wakaomba kijana wake alikuwepo, nikamwambia Yona pole, kulikoni? Hakunisemesha Yona, alikuwa hapo kwa sababu alisoma na vijana wangu, ananifahamu. Baadaye tukawa pale tumesimama, wamemaliza shughuli zao maskari, wakabeba mwili, tukaongozana kwenye gari pale, wakapakiza na kijana akaingia. Baadaye maskari wakamuomba mama wa mji, tukamwambia hayupo, ameenda sokoni. Hana simu, tukamwambia simu ameiacha na kijana alikuwa nayo tayari.
Kwa majina naitwa Noel Ndasa, mwenyekiti wa serikali mtaa wa Mwatulole.
Tuelezee kuhusiana na hilo tukio ambalo limetokea la mtu kuuawa.
Tukio hili nimelipata asubuhi saa 3:40. Nilipigiwa simu na mjumbe kutoka ubalozi wa Kishiwa, akaniambia kwamba kuna tukio la balozi amekutwa ameanguka chooni. Balozi anaitwa Yohana Mihayo. Kwa hiyo nijitahidi nitoka ofisini nikachukua usafiri kuelekea kwa balozi, na kweli nilimkuta wamemlaza sebuleni hapo, lakini kwa dalili nilizoziona tayari alikuwa amefariki.
Chanzo ni nini labda mwenyekiti?
Nilipofika pale nilimuuliza kijana wake aliyekuwepo pale anaitwa Yohana pamoja na mpangaji, akasema kwamba asubuhi kulikuwa na ugomvi kati ya baba na kijana wake, na chanzo kikubwa ilikuwa ni baba alikuwa akimsihi kijana wake aache asio anatumia choo cha ndani wakati wa mchana au anatumia usiku, kwa sababu kinatoa harufu sana na hakijakamilika. Nadhani baada ya hapo sasa baba yake, kwa maelezo ya mashuhuda, kijana wake baba yake alimkaba yule kijana, Kama kutaka kumpiga. Nadhani sasa wakati wa kujiokoa kijana akawa amempiga. Sisi kama viongozi wa serikali hatukupata taarifa za ugomvi wao, lakini baada ya tukio hili sasa ndio mambo mengi yameibuka pale kwamba kijana alikuwa ni mkorofi, mvuta bangi, lakini pia mara kadhaa amekuwa akileta vurugu pale nyumbani. Ndio maana ikafikia hatua sasa baba akamwambia kwamba atoke nyumbani akajitegemee, kwa sababu tayari ameshakuwa na tabia yake haiwafurahishi wazazi. Kwa hiyo akaamua kumwambia kijana atoke. Nadhani hicho ndio kilikuwa chanzo kikubwa, kwa sababu inaonekana kijana alikuwa na tabia mbaya. Inasemekana shawi kumpiga mama yake, vurugu za pale nyumbani ni nyingi, kwa baba yake alikuwa amechoshwa na tabia za kijana wake.
Sasa huyu kijana alikamatwa au ilikuwaje?
Kijana alikamatwa kwa sababu mimi nilipofika pale kutokana tu na situation ya pale, niliona kwamba huyu kijana kwa vyovyote, maana alikuwa na dalili za kukimbia. Kwa hiyo nilichokifanya mimi kama kiongozi, niliita kamanda wa mtaa akamweka chini ya ulinzi mpaka hapo maaskari walipokuja wakamchukua.
Na labda kuna kipimo chochote kimefanywa hospitali kujua sababu ya kifo?
Hatujafuatilia vipimo vya hospitalini, lakini baada ya maaskari kufika pale, kwa sababu mzee alikuwa amelala chali, baada ya maaskari kufika pale walimkuta mzee alikuwa na michubuko chubuko usoni, lakini na kwenye miguu alikuwa na michubuko. Hizo zilionyesha kabisa kwamba kwa namna fulani, kwa vyovyote kulikuwa na purukushani kati ya yeye na kijana wake. Ndio.
Na mwaka juzi tulishawahi kusuluhisha kesi ya kijana wake, alimtishia mtu, kijana wa balozi Ana Matias, alimtishia kumchoma kisu, na tukasuluhisha ile kesi nikiwa balozi, na babake alimkingia kifua. Kabla hajafa babake alimkingia kifua, na tulisuluhisha ile kesi, tukampiga faini, wazee walimpiga faini ya shilingi ya mbuzi, atoe mbuzi na akatoa, lakini kijana maendeleo ya nani ya akili yake hayakuwa sawa. Kwa hiyo ni mara kwa mara huwa anampiga baba yake.
Ni mara kwa mara amekuwa akimtishia. Mm.
Kwa kushuhudia kwetu nikiwa balozi kipindi hicho.
Pengine labda ni matukio gani ambayo ameshawahi kuyafanya hadi sasa hivi mbali na hilo kumtishia?
Ambayo nilishawahi kushuhudia mimi ni matukio manne. Hili la kutaka kumchoma kisu kijana wa Ana Matias, na matukio mawili ya kumpiga baba yake, na tukio moja hapo kibanda, kulikuwa na kibanda hapo panaitwa kwa Muha. Alishawahi kumpiga msichana, alimtongoza, alipokataa akampiga manusura ya jicho kutoka. Mimi tulimtafuta huyo kijana, bahati mbaya akawa ameshatoroka. Kwa hiyo kesi ikawa imeisha hivyo hivyo.
Pengine wewe unadhani ni kipi kilipelekea sasa uamini kwamba anaweza akawa amehusika kwenye mauaji haya?
Ya ninachoweza kuamini mimi, kwa sababu huwa anampiga baba yake, nashuhudia mara mbili huwa alishawahi kumpiga baba yake, na ni mara mbili anataka kuchoma visu watu mtaani.
Na hili tukio la kumpiga babake mara kwa mara, chanzo hasa inakuwa ni nini?
Ya ninachoona kijana huyu huwa anatumiaga pombe na bangi.
Mm.
Ndicho nachoona.
Yaani chanzo cha kumpiga babake labda anataka urithi au anataka nini?
Kuhusu mambo ya ndani sifahamu, hapana, siwezi kuliongelea hilo. Kuhusu mambo ya familia siwezi kufahamu, lakini nilishashuhudia babake huwa akipigwa.
Hata sekondari waambie, si mara mbili
Hata sekondari alishawahi kukamatwa, wakamwachisha na shule ya sekondari Mwatulole.
wakamwachisha na shule.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.